Wewe unavyosikiaga tunasema alikuwa Sauzi, alikuwa Sauzi. Wewe unajua wanasemaga mimi nilikuwa Sauzi gani baba?
Sasa si South Africa kwa Madiba kule nani kwa Mandela kule.
So Sauzi. Mimi nilikuwa jela. Ila nimemwambia anko asija kazagaza habari akawa kama kapula mama ndugu yangu akasambaza sokoni kila sehemu. Pale jela nimemwambia aite Sauzi. Kwa ukisikia alikuwa Sauzi, alikuwa Sauzi. Mimi nilikuwa jela mdogo wangu.
Yaani wewe brother wewe ulikuwa jela.
Mimi nilikuwa jela babu.
Kweli. Kweli.
Sasa mimi nimekaa pale mazingira yangu kaona timu timu, yani mazingira yangu kwa garanti unajua.
Unajua.
Unajua? Mle ndani nimechangua changua kila kitu. Changua changua nguo, sijui mabegi nini nimetupa tupa ovyo ovyo. Alafu mimi mwenyewe ndo sina time mwanangu, mimi nawahi kuseleleka chini kule nikadandie basi. Si unajua mwanangu?
Sawa bwana.
Sasa mimi nakuona wewe mwanangu hapa. Mimi kama baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba. Sawa sawa.
Sisi tunasaidiana baba.
Hiyo kawaida inafahamika.
Wewe ukiwa na shida mimi sina kusaidia kama baba mwenye nyumba yako. Bali sasa mimi nikuja kukwambia namtaka huyo demo akanifanyia usafi geto kwangu pale kwa sababu mazingira ya timtimu afu kwa mtoto wa kiume itakuwa shughuli kali unajua. Lakini kwa mtoto wa kike mwali chapu tu.
Yaani mke wangu hii hajawahi kufanya usafi yani kwako au sio?
Babu. Hii.
Blaza ngoja bana, mambo yasiwe mengi bana. Yaani ni swala umemaliza hilo limeisha hilo blaza. Yaani usiwe na wasiwasi.
Si no le ayuda a la fábrica, el camión lo